Kufanya shughuli za kijamii ni kama ni sehemu ndogo ya kuirudishia jamii, tunaita corporate social responsibility. Kwa huwa tunafanya shughuli za kuwasaidia wala wasiokuwa na ndugu. Kama ukijua kwamba sehemu kubwa ya upasuaji wa MOI upande wa mifupa 80% ni ajali. Kwa kuna wengine ambao wanapata ajali katika mazingira ambayo hawana ndugu wa karibu. Kwa vile tumekuwa tukienda kwa kuwatibu, wengine wanafika hawajitambui, tunakuwa tunatibu, hatuweki maslahi mbele kwamba hela kwanza, sisi ni huduma kwanza.
Kwa hiyo inatia moyo kuona kwamba vijana wetu wanajituma na wana hii kazi ya udokta ni kujitolea kumsaidia binadamu mwenzake. Hii kazi sio ya biashara, kwa maana nataka niwe dokta ili nitengeneze pesa. Kwa hiyo hawa inaonyesha wazi kwamba wanajitolea kuhakikisha kwamba wanaweza wakawasaidia Watanzania wengine. Ya pili, nimefurahi kuona kwamba na nilivyoelezwa kwamba idadi ya failure ni ndogo sana, lakini mimi ningependa kwa si Watanzania wenzangu kwamba hizi operation zinafanyika bure na lakini inakuwa na gharama.
Kuna aina mbili za upasuaji tunazozifanya. Moja ni hii tunaita ETV. ETV ni kifupisho cha jina la kitaalamu ambayo tunasema ni endoscopic third ventriculostomy, ambayo hii ni tunaita kama ni modern au ni njia ya kisasa kabisa katika upasuaji wa matatizo haya ya vichwa vikubwa, ambapo tunaingia ndani ya ubongo, tutaona kwenye mgonjwa anayefuatia hali halisi ya ndani ya ubongo, na hiyo procedure tutakayoifanya nadhani mtaishuhudia wenyewe. Na aina ya
Hii operation ni mpya katika ulimwengu wa matibabu ya ugonjwa huu, na hii inafanyika sio sehemu zote duniani, ni baadhi ya sehemu. Lakini tukizungumzia namba, tukisema kuna kituo cha kwanza na cha pili na cha tatu mpaka cha 10 duniani kwa ufanyaji wa hii operation, sisi hapa MOI tutakuwa wa pili. Yaani ukienda ukahesabu namba ya wagonjwa wanaofanya ulimwenguni kote, wanaofanya wengi, kutakuwa na kituo kimoja tu ambacho ninakifahamu, alafu cha pili kitakuwa ni cha kwetu kwa namba. Kwa hiyo sisi tunafanya sana hivi, na pia tunafundisha watu wa Tanzania wenzetu, tumefundisha watu pia kutoka nchi.